Marouane Fellaini, Yaya Toure, Moussa Dembele, Odion Ighalo. Hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza ligi kuu huko nchini China katika bara la Asia. Je, kibarua chao kitaishia wapi? Karibu kwenye Sports Updates. Mimi naitwa Idi Mula na hii ni SamMisago TV. Ni nguvu kubwa ya MBet, nyumba ya mabingwa, bila kusahau DStv wanakwambia tia kitu upate vitu. Bwana, taarifa kutoka nchini China ni kwamba shirikisho la soka nchini humo China Football Association CFA imeripoti kwamba ligi za nchini humo zitastopishwa kwa msimu huu ambao unamalizikia 2020 kutokana na nchi hiyo kushikwa na janga la ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vya corona. Lakini pia miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika ligi hiyo ya Chinese Super League ni miongoni mwa Yaya Toure, Marouane Fellaini, Odion Ighalo, Moussa Dembele na wengineo, na inasemekana kwamba mwisho kabla ya msimu huu kumalizika inabidi watafute vilabu ambavyo wataenda kuchezea. Kwa hiyo mimi na wewe tufahamu kwamba kibarua je kimeota nyasi au la. Lakini hii imekuja baada ya China kupata janga ambalo ni kubwa na linaendelea hii sasa katika nchi ya China kuhusiana na virusi vya corona kutawala baadhi ya watu, na imeripotiwa kwamba tayari watu 117 wameshapoteza maisha huku 7,111 wakiwa bado ni majeruhi, wakiwepo katika hospitali mbalimbali huko nchini China wakiwa wanasumbuliwa na ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vya corona. Kwa hiyo shirikisho la soka nchini humo limeamua kuahirisha mechi zote za ligi kuu nchini humo Chinese Super League kutokana na nchi hiyo kushikwa na janga kubwa. Lakini pia imeripotiwa kwamba timu ya wanawake ya taifa ambayo imeenda kushiriki katika michuano ya Olympic huko nchini Australia imeripotiwa kwamba wameshafika nchini humo na wamefanyiwa vipimo kwamba inasemekana hakuna hata mmoja ambaye amekutwa na ugonjwa huu ambao unasababishwa na virusi vya corona. Na moja kati ya madaktari wamethibitisha hilo baada ya kuwapima wachezaji wote na kusema kwamba kila siku wanafanyiwa check up. Kwa hiyo hakuna mchezaji hata mmoja ambaye ana ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vya corona. Kwa hiyo hii ni taarifa njema kutoka kwao, lakini pia wapo katika hoteli moja iliyoko nchini Australia. Kwa hiyo haijajulikana mpaka sasa, je, wataruhusiwa kurudi baada ya michuano hiyo ama la? Mimi na wewe hatufahamu, lakini kwa Yaya Toure, Odion Ighalo, Marouane Fellaini pamoja na Moussa Dembele ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika ligi hiyo. Je, nini kinaenda kuwatokea baada ya ligi hiyo kuahirishwa baadhi ya mechi ambazo zinaendelea katika msimu huu wa 2020? Hizo ni taarifa kutoka shirikisho la soka nchini China na Sky Sports imeripoti taarifa hizi kutoka huko nchini China. Mimi ambaye nilikuwa nakuletea naitwa Idi Mula, bila kusahau nguvu kubwa ya MBet ni nyumba ya mabingwa. Inakusihi mwanamichezo kutandika jamvi lako, kwa sababu je, kama hauna mtaji, kama una shilingi 500 tu basi inakutosha kupata zaidi ya mamilioni ya mapesa, kwa sababu ni nyumba ya mabingwa. Hakikisha unabashiri kwa umakini kabisa mechi ambazo zinachezwa, bila kusahau leo FC Barcelona anaingia dimbani dhidi ya Leganes katika michuano ya kombe la mfalme Spanish Copa del Rey, na ligi kadha wa kadha zikiwa zinaendelea. Kwa hiyo hakikisha unatandika jamvi lako kwa umakini kabisa, kwa sababu MBet ni nyumba ya mabingwa. Bila kusahau DStv wanakuambia tia kitu upate vitu. E bwana, ukinunua kifurushi cha bomba unapandishwa kwenda kifurushi cha family, lakini hivyo hivyo ukinunua kifurushi cha family unapandishwa kwenda kifurushi cha compact. Sasa kwa nini usilipie? Na mechi zote ambazo unabashiri utaziangalia kupitia SuperSport ndani ya kingamuzi cha DStv. Wanakuambia tia kitu upate vitu. E bwana, mpaka wakati mwingine tufahamishane zaidi kuhusiana na tukio hili ambalo linaendelea huko nchini China baada ya ligi kustopishwa kutokana na watu mbalimbali kupoteza maisha kutokana na janga ambalo linatokea huko kwa ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vya corona. Endelea tu kubaki nasi na kusalia katika vyanzo vyetu vya habari at SamMisago TV ili kuweza kujua mengi zaidi. Hakikisha hauwezi kusahau kusubscribe YouTube channel yetu. Mimi